Yes, bado tukiwa msibani kwa mzee wetu mzee Samatta ambapo ametoka dunia kwa siku ya jana, na niko na miongoni mwa waliokuaga wake zake kipindi cha uhai wake. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, za leo.
Salamu, mimi mzima. Mama, pole kwa msiba.
Asante baba.
Mara ya kwanza msiba unaopata ulikuwa wapi na uliupokeaje?
Nilikuwa nyumbani kwangu, niliopokea kwa majonzi. Maana alinipigia simu mwanangu, akaniambia baba amefariki. Kwa hiyo kwanza alinipigia naumwa, ndo nikawa najiandaa sasa kuja kumuona. Ndo bahati mbaya tena akanipigia ameshafariki. Ikabidi niwahi kuja jana asubuhi.
Na mahusiano yenu labda kipindi anaishi, wewe ulikuwa ni mke wa ngapi labda mpaka anakutwa na umauti?
Mimi nilikuwa mke wa pili. Baada ya mama mbwana alivyofariki ndo akanioa mimi.
Na umefanikiwa kuzaa naye watoto wangapi?
Nimefanikiwa kuzaa naye mtoto mmoja ambaye anaitwa Sofia.
Kwa Sofia.
Sofia Samatta.
Ambaye ndo alikupigia simu baba anaumwa.
Ndo alinipigia simu baba anaumwa, kwa sababu yeye ndo anakaa hapa hapa na baba yake.
Wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa Vikindu.
Vikindu. Poleni sana.
Asante baba.
Mama, tunahitaji pia kufahamu mzee Samatta alikuwa ni mzee wa aina gani katika maisha yake, alikuwa anaishi vipi?
Mzee Samatta alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa mcheshi kwa watu, kwa watoto, yani watoto wanampenda sana. Kwa hiyo mimi japokuwa tuliachana, lakini tulikuwa na mawasiliano mazuri. Kwangu anakuja, kwa baba yangu anakuja, ikitokea misiba tunawajibika pamoja. Tulitengana tu lakini yalikuwa vizuri, mtoto kupeleka shule anasoma.
Mawasiliano yalikuwa vizuri.
Akasema mtoto wangu nitakaa naye mwenyewe hapa hapa. Kwa hiyo tulikuwa tu na mawasiliano mazuri, alikuwa mtu mzuri tu. Mwenyezi Mungu tu kamchukua, lakini alikuwa mtu mzuri.
Na wewe mahusiano yako mengine ukiachana na mwanao na wanawe wengine wa mzee Samatta?
Na wenyewe mahusiano mazuri. Wananiheshimu, wananipenda, namshukuru Mungu. Wote wananifahamu kwa sababu si nimeishi nao, nimewalea.
Wewe ulimlea pia Mbwana Samatta?
Nilimlea.
Na mzee alifanikiwa kuwa na watoto wangapi?
Mzee alifanikiwa kuwa na watoto 7. Watoto wa 6 ambao ndo nimewakuta na mtoto mmoja ndo niliomzaa mimi.
Ambapo Samatta ni mtoto wangapi yeye ambaye ndo tunamtaja Samatta kwa sababu yeye ni maarufu sana kushinda watoto wengine wa mzee Samatta.
Samatta yeye mtoto wa 6. Yeye wa 6, wa 7 Sofia.
Mwanao ndio Kiziwanda.
Kizuanda.
Uelezee mzee alikuwa ni mtu wa namna gani?
Enzi za uhai wake. Mtu wa namna gani kivipi?
Enzi za uhai wake mzee Samatta alikuwa ni mzee wa namna gani?
Enzi za uhai wake alikuwa mtu mzuri tu. Alikuwa mtu mzuri, alikuwa na upendo na watu, upendo na majirani zake. Alikuwa tu mtu mzuri.
Kitu ambacho hutasahau na ukikaa unamkumbuka zaidi.
Yaani namkumbuka kwanza kwa msaada wake, namkumbuka cha pili ucheshi wake, cha tatu namkumbuka ukarimu wake. Vyote namkumbuka kwa sababu alikuwa na upendo mpaka kwa ndugu zangu. Japokuwa kwamba ilitokea itilafu ya kutengana, lakini alikuwa na upendo hadi kwa wazazi wangu. Na mpaka mamangu alipofariki miezi miwili iliyopita alikuja kuzika yeye na familia yake. Kwa hiyo yani kile kitu cha mwisho kile ndo nakikumbuka sana.
Ndio.
Kwa sababu walivyokuja kuzika kuna maneno mengi tu aliniambia kuhusu mtoto.
Alikwambia. Na ilikuwa ndo mara ya mwisho mnazungumza.
Ndo basi
Alikwambia kuhusu mtoto.
aliniambia kuhusu mtoto.
Alikwambia nini?
Aliniambia tu kuhusu mtoto wetu, muangalie asome vizuri. Muangalie asome vizuri, tunza familia, msiwabague mpaka wale wengine, wote aishi nao vizuri tu. Kwa hiyo tu jitahidi Mtoto asome. Nikamuuliza kwa sababu gani? Akasema mimi nakwambia tu. Nakwambia tu. Kwa hiyo uwe na upendo na wewe kwa watoto wote wale uliowazaa wewe na ambao hujawazaa. Kwa hiyo nashukuru mimi kuniambia vile, ndo kile kitu ambacho cha mwisho kabisa, ndo hivyo.
Pole sana.
Asante.